Kwingineko nchini Syria, zaidi ya watu 100 wameuawa kaskazini mwa taifa hilo licha ya kuondolewa mamlakani kwa Bashar al-Assad alionekana kwamba ndio mwiba mkali katika taifa hilo na vijana kupitia kundi la Hayat Tahrir al-Sham kuchukua mamlaka, lakini kumekuwepo na mapigano ya mara kwa mara, na wakati huu inadaiwa kwamba watu zaidi ya 100 wameuawa kaskazini mwa taifa hilo la Syria. Mapigano makali yameripotiwa kati ya vikosi vya Kikurdi na vikosi vinavyoungwa mkono na Uturuki kaskazini mwa Syria, ambapo zaidi ya watu 100 wameuawa ndani ya masaa 48 yaliyopita. Taarifa iliyotolewa jana na shirika la haki za binadamu la Syria limesema waliouawa kwenye mapigano hayo ni wapiganaji 85 wanaoungwa mkono na Uturuki na 16 kutoka kundi la Syrian Democratic Forces SDF, jeshi la Wakurdi wa Syria wanaoungwa mkono na Marekani. Hali kwenye mji wa kaskazini mwa Syria, Manbij, imezidi kuwa mbaya baada ya wanajeshi wa Uturuki kuzidisha mashambulizi yao ya angani na ardhini. Pande hizo mbili zinawania udhibiti wa bwawa la Tishrin ambalo ni muhimu kwa rasilimali za maji na umeme. Bwawa lenyewe linaripotiwa kuwa limeanza kuharibiwa kutokana na mapigano hayo. Sehemu kubwa ya kaskazini mwa Syria iko mikononi mwa wapiganaji wa SDF ambao waliongoza vita vilivyolishinda kundi lililojiita Dola la Kiislamu mnamo mwaka 2019. Hata hivyo, baada ya muda mrefu wa mapigano katika nchi ya Syria, makundi mengi yalishindwa kupambana na kumwondoa Bashar al-Assad, lakini kundi la Hayat Tahrir al-Sham lilipambana na kumwondoa madarakani Bashar al-Assad aliyekimbilia huko Moscow nchini Urusi. Lakini wakati huu kundi hilo la HTS ambalo limeamua kuunda serikali mpya kwa kuyaunganisha makundi yote limekumbana na changamoto ya wapiganaji wa makundi hayo kupigana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia sababu kubwa inayotajwa ni mataifa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiyaunga mkono makundi hayo, jambo ambalo limesababisha mvurugano katika taifa hilo la Syria ambalo wakati huu lipo chini ya utawala wa HTS chini ya Mohamed Al-Julani ambaye ndio mkuu wa serikali ya Syria. Mtazamaji wa The World News, tutaendelea kukujuza ni nini ambacho kinaendelea kutokana na mauaji haya ya zaidi ya watu 100 katika maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo ya Syria ambayo imekumbwa kwa kiasi kikubwa na mapigano. Endelea kuwa nasi kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.